Yangu na rafiki mwema ndugu Jerry Muro, na mimi nichukue nafasi hii kukukaribisha katika viwanja hivi. Mimi nikiwa ni mheshimiwa diwani wa kata ya Mererani, nimeona kuna haja kubwa sana ya kushirikiana na ndugu zetu Waislamu walioko katika eneo la Songambele. Kimsingi kwa cheo changu, kwa kweli Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nisingekukaribisha kama itifaki ingekuwa imezingatiwa vizuri, lakini kwa sababu tu wageni wetu waalikwa kama mimi hawakuweza kufika au hawajafika, basi nichukue jukumu hili kukukaribisha.
Allahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Arumeru, ndugu yetu mpendwa wetu, mdau wa maendeleo, ndugu Jerry Muro ambaye ni mgeni rasmi katika shughuli yetu hii ya leo, Mheshimiwa diwani wa eneo hili, Mheshimiwa shekhe wetu Shekhe Ayubu Hussein kutoka Unga Limited na kutoka katika Baraza la Waislamu la BAKWATA, ndugu viongozi na maimamu wa misikiti ya hapa Mererani, ndugu Waislamu, wakina mama, wakina baba, watoto, assalamu alaikum kwa mara nyingine. Shughuli hii ni fupi sana na ni fupi kwa sababu ya shughuli za mheshimiwa. Kwanza ningependa kumshukuru sana katika siku kama hii ya leo, siku ya mapumziko, kukubali kuvunja shughuli zake kwa ajili ya shughuli hii ya maendeleo ya wananchi, uzinduzi wa kisima chetu kirefu cha maji. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Arumeru, kisima hiki kinahudumia maelfu, sio mamia, maelfu ya wananchi, na ni kisima kirefu na ni kisima ambacho kinasaidia watu kutoka katika hata mitaa ya mbali na hapa mpaka katika maeneo ya machimbo. Na eneo hili ni eneo ambalo lina matatizo makubwa sana ya maji. Kwa hivyo ni siku ya faraja sana, siku kama hii ya leo, kuwepo na wewe kwa ajili ya uzinduzi wa kisima hiki. Kama nilivyosema awali, sisi kama wananchi wa Tanzania na sisi kama Waislamu tunafundishwa kupigania maendeleo, kusimamia maendeleo, na maji ni sehemu katika maendeleo, bali maji ni uhai. Na Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'an, waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, kwamba tumefanya kutokana na maji kila kitu chenye uhai. Wa Allahu khalaqa kulla dabbatin min ma'in, kwamba Mwenyezi Mungu ameumba kila kinachotembea kwenda katika ardhi, kiumbe, kwa maji. Maji ni uhai wetu, maji ndiyo mahitajio ya msingi katika maisha yetu, na maji ni katika basic needs. Hatuwezi kuishi bila maji, bali 70% ya miili yetu ambayo ni theluthi mbili ni maji. Kwa hivyo maji ni kitu muhimu sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ni rafiki wa maendeleo na tumekuwa tukishirikiana naye sana, na nyie mnamjua katika shughuli za maendeleo, na mnafahamu kwamba katika mradi mkubwa wa maji Arusha, katika mkoa wa Arusha, uko katika wilaya yake, na yeye kwa kiasi kikubwa sana amehusika na kusimamia vile vile maendeleo ya mradi ule. Kama mnakumbuka, hivi karibuni alifanya mchakato wa kukamata wezi wanaoiba vifaa katika mradi ule wa maji, jambo ambalo sote tumelishuhudia katika vyombo vya habari. Maji ambayo yakiweza kutimia ile azma yake, basi mkoa mzima wa Arusha na zaidi ya Arusha Utakuwa hauna tatizo la maji tena. Kwa hivyo tumpongeze sana kwa hilo, na sisi tumeona kwamba ni muhimu sana tuwe naye leo hii katika shughuli hii ili aweze kushiriki na sisi na ili angalau tuweze kupata baraka zake katika hili. Kama nilivyosema awali, ana shughuli nyingi, shughuli ni fupi. Ningependa kutumia fursa hii sasa kumkaribisha mheshimiwa diwani wetu katika kata hii ili atumie fursa hiyo sasa na yeye kumkaribisha mheshimiwa mgeni rasmi na hatimaye tena apewe fursa ya kuweza kutufungulia mradi wetu. Wa hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Shehe wetu kutoka Arusha, nikushukuru sana kwa maneno mazuri, maneno yenye busara yaliyojaa hekima, ni maneno yenye faraja. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ambavyo nimejitambulisha, mimi kwa majina naitwa Thomas Yohana, diwani wa kata ya Mererani. Mheshimiwa mgeni rasmi, nizidi kukushukuru kwa kutenga nafasi na muda wako kwa ajili ya hafla hii ambayo utaenda kuizindua muda si mrefu. Haukujali kwamba hii sio wilaya yako, ulijali zaidi wito wa wananchi hawa kuja kujionea na kisha kufungua mradi huu ili utumike sasa rasmi kwa manufaa ya wananchi wa Tanzania, hasa katika kata yetu ya Mererani, katika mtaa wetu wa Songambele. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama alivyosema shehe, ni hakika kwamba tatizo kubwa katika mji wa Mererani, pamoja na matatizo mengine yote, lakini maji inachukua sehemu kubwa sana ya tatizo katika mji wetu wa Mererani. Ndugu zetu hao waliona kwamba kuliko kuomba fedha kwa ajili ya mambo mengine, lakini kwanza waweke fedha hizo katika mradi wa maji katika mji wa Mererani. Kama ambavyo tunajua ni 75% ya dunia nzima. Sehemu kubwa ya dunia kwa asilimia hiyo niliyoitaja, sehemu kubwa ni sehemu ya maji, ni bahari, mito, ziwa na kadhalika. Sisi wanadamu tunaishi katika udongo mkavu au nchi kavu kwa 25%. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani maji ni muhimu mno katika maisha yetu na viumbe wengine. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuwa ulikubali wito huu wa kuja kujionea na kisha kufungua mradi huu, basi niendelee kukukaribisha, lakini pia sijui kama itifaki itaniruhusu mimi nikunyanyue useme machache na kisha uende moja kwa moja katika zoezi la kufungua mradi wetu. Kama itifaki inaniruhusu, basi nikukaribishe.
Ana nafasi yake ya kuzungumza baada ya risala.
Kwa hiyo tunaelekea moja kwa moja kwenye eneo la tukio na karibu sana.
Takbir. Uzinduzi wa mradi wa maji safi umezinduliwa leo tarehe 30 mwezi wa 11 2019 na mkuu wa wilaya ya ARUMERU Mheshimiwa JERRY MURO Kamanda. Yeye ndo anazindua, watu wateke maji.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Na ni maji safi bwana.
Naomba mtu asikae mbele yangu.
Asante sana. Sasa tunampisha mama.
Takbir! Takbir!
Bana mwingine yupo.
Takbir! Takbir! Takbir!
Sasa kadi sala ipigwe hapa hapa. Hapa ndio pazuri.
Tulikuwa tunataka tukuzungushe kwanza msikiti alafu tupige risala kutembelea msikiti mzima.
Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tutafika tu, tuvumiliane. Hata mbuyo ulianza kama mchicha. Mheshimiwa diwani wa kata yetu hii ya Mererani, ndugu zangu Sheikh Abdulrazak, mwenyekiti wetu wa kamati ya maridhiano taifa, imamu wa msikiti, shehe wangu, tumetoka Unga Limited, tuko wote hapa. Ndugu zangu Waislamu, marafiki zetu, wanajumuiya na nyote mlioko kwenye hadhara hii na wengine mkijiandaa kwa ajili ya kuanza maulidi. Nimekuja hapa kwanza kuleta salamu za mkuu wa mkoa wenu Mheshimiwa Alexander Pastori Mnyeti. Nimekuja pia kuleta salamu za Mheshimiwa Chaula DC wenu wa wilaya ya Simanjiro, ambao kabla ya kuja kiitifaki ilinilazimu niongee nao na niwaambie ninakuja huku, na tukazungumza sana, wakaniruhusu nije niungane naye, na ndio maana nimefanya hima kuwahi, kwa sababu kiserikali ikishafika saa 12 lazima uwe kwenye kituo chako cha kazi, na kama nitalazimika kukaa hapa, basi lazima niandike barua iende kwa Mheshimiwa Gambo, Gambo amwandikie Mnyeti, alafu na mimi ndio nije hapa sasa tukae tufanye shughuli ile ya maulidi. Sasa kwa kuwa muda huo haukuwepo na kwa kuwa tulikuwa tunahitaji la kwanza la lazima la mimi kufika hapa, tukaona tuharakishe ili tuweze kujumuika sote na kufanya kazi ya kwanza. Niwashukuru sana kwa kunipa fursa hii na upendeleo huu. Wako wengine wazuri kuliko mimi, tena Waislamu wenzenu, lakini mmeona siku ya leo niangukie mimi, na ndio maana nilipopata baraka hii nikasema naam, kama wenzangu wasonga mbele wameniona nafaa, basi na mimi lazima nifanye hima nifike hapa. Lakini nimekuja hapa kwa mapenzi ya dhati kabisa, upendo wa dhati kabisa. Kwanza kutambua kazi kubwa inayofanywa na ndugu zetu Waislamu wa Songa Mbele. Kazi yenu ni njema, kazi yenu ni kubwa. Lakini pia nimekuja kwa mapenzi yangu binafsi na Waislamu. Kama kuna DC ambaye anaweza akakaa mbele na kujinasibu, mimi na mapenzi ya dhati kutoka moyoni na ndugu zetu Waislamu, basi mimi ni namba moja. Na nayasema bila kuogopa na bila kuhofu chochote. Sheikh Abdulrazak anajua vizuri. Pale kwetu Machame la Mngosinde, mimi ndo napaua ule msikiti na tunamaliza sasa. Fedha yote nilipeleka na juzi nilikuwa kule, lakini pale nyumbani kwetu Lyamungo Makeresho tumejenga msikiti mzuri kweli kweli kuliko huu. Na hivi ninavyoongea na nyinyi tumeshapaua, tumeshafanya floor ile ya chini ya rafu. Sasa tunakwenda kwa ajili ya kuweka madirisha na kupaka rangi, kufanya skimming. Baada ya skimming tutaupiga rangi. Pale tuko na shehe wetu wa mkoa wa Kilimanjaro pamoja na katibu wa BAKWATA mkoa wa Kilimanjaro, lakini tunaye ndugu yetu Badi mke akiwa anatusaidia pale.
Saba General, na yeye ni mjomba wangu. Na kwa wale ndugu zangu, niwapongeze na nimshukuru Sheikh Nasoro kutoka kule Omani ambaye yeye imempendeza kuweka sadaka yake hapa kwa ajili ya kutusaidia huduma hii ya maji. Kama mnavyoelewa, serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli inatekeleza miradi mikubwa ya maji, miradi yenye lengo la kuhakikisha tunamtua mama ndoo kichwani na tunasogeza huduma za maji karibu kabisa na wananchi wetu. Lakini kama mjuavyo, serikali peke yake haitoshi, serikali peke yake haiwezi. Na ndio maana tunasimama pamoja na wadau wetu wa maendeleo ambao wameonyesha nia ya dhati ya kushirikiana na serikali yenu tukufu katika kuhakikisha tunawaondolea kero na changamoto wananchi wetu ikiwemo ya maji. Nimekuja hapa kwa niaba ya mkuu wenu wa mkoa na kwa niaba ya mkuu wenu wa wilaya kuwapongeza, na ninaomba popote pale sauti hii inakofika basi ifike mpaka huko Oman. Na tumshukuru sana Sheikh Nasoro kwa uamuzi wake huu wa kujitoa. Sio kwamba ana fedha nyingi, lakini amekuwa na moyo wa kutoa. Hela yake angeweza kwenda hija popote au angeweza kufanya jambo lingine lolote, lakini akatukumbuka na sisi Waislamu wenzie tulioko huku Songa Mbele, kata yetu ya Mererani, mkoa wetu wa Manyara, wilaya ya Simanjiro, na kujua kwamba kweli tuna uhitaji. Ndugu zangu, serikali itaendelea kufanya kila linaloweza kuhakikisha tunaendelea na mpango wetu wa kumtua mama ndoo kichwani. Lengo ni kusogeza na kuboresha kabisa huduma hizi za upatikanaji wa maji safi na salama ili wananchi wengi waweze kufaidi huduma hii. Ndugu zangu Waislamu, kupewa mradi huu ni jambo moja, lakini kutumia mradi huu ni jambo lingine. Mradi huu umejengwa na fedha za watu kama sisi ambao wangependa kuona mradi huu tunautumia kwa njia ifaayo. Niwaombe imamu wa msikiti, baraza na viongozi na wanajumuiya wa msikiti wa Songa Mbele, lakini kwa wananchi wetu wa eneo la Songa Mbele, niwaombe tuendelee kutunza maji haya, tuendelee kutumia huduma hii kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu, na zaidi sana ni kutunza miundombinu hii ambayo imejengwa na kuwekwa hapa. Hakuna zawadi nzuri na hakuna shukrani nzuri tunaweza tukampa ndugu Nasoro kama vile atakavyokuja hapa na kukuta alichokianzisha kimeendelea na kimedumu katika ubora ule ule ambao ulianza nacho. Rai yangu kwenu, tumieni mradi huu kwa ajili ya manufaa yenu wote. Tutumie mradi huu kwa watu wachache, tusiubague. Na niwashukuru kwa kuwa na nyinyi mmekuwa watu wa kwanza kutazama jamii ya wananchi wengine wenye uhitaji na maji, na wamekuwa wakija hapa wakipata maji pasipo matatizo. Nikupongeze imamu wa msikiti kwa kazi yako nzuri. Hata kupatikana kwa mradi huu, isingekuwa juhudi zenu na wadau na marafiki zetu, mradi huu ungeenda eneo lingine. Lakini kutokana na kazi yako wewe na wananchi wenzio mkafanikiwa kuupata mradi huu. Nikupongeze sana kwa moyo wa dhati na wa shukrani nyingi. Ndugu zangu, jambo la pili, tumeletwa hapa sote tunatazama jengo hili kubwa zuri na la kisasa. Mimi niwapongeze mpaka hapa kwenye hizi gebo mlikofika, mmefanya kazi kubwa kweli kweli. Laiti tungeamua kujenga msikiti mdogo, ungekuta leo tunaswalia ndani. Lakini nyinyi mmekuwa wajasiri na mmekuwa wazalendo kwa kutazama kizazi hiki cha watoto wetu wapendwa hawa na kujua baada ya miaka 10, baada ya miaka 20 watoto hawa watakuwa wengi na mahitaji ya nyumba ya ibada itaongezeka. Na nyinyi hamkusubiri wawe wengi, mmejiongeza sasa kwa kujenga jengo kubwa ili watoto hawa ndani ya miaka 20, miaka 10, 30 ijayo wakumbuke kizazi chenu. Na hii ni sadaka na thawabu tosha kabisa ambayo tunaweza tukaweka kwa watoto hawa. Ndugu zangu, tumeambiwa jengo hili limetumia muda wa zaidi ya miaka 20. Sio kwamba halijakwisha na sio kwamba ndani ya miaka 20 hakuna kilichofanyika. Miaka 20 tumeona kazi kubwa iliyofanyika, si haba mpaka hapa tulipofika. Wako watu wametoa sadaka zao, wako watu wametoa rasilimali fedha, wametoa rasilimali nguvu, wakaja wakashiriki kuifikisha hapa. Sasa jukumu lililobaki ni sisi wote tuliokusanyika hapa kuhakikisha tunashirikiana kwa pamoja na kulimaliza jengo hili.
Mimi nina uzoefu na hizi kazi, ndio maana hata ukiuliza Ngarenaro pale wanajenga msikiti, mimi ni mwenyekiti wa kamati ya ujenzi wa msikiti. Ninajua haya mambo, wala usishangae mimi kuwa mwenyekiti wa kamati ya msikiti, ya ujenzi wa msikiti. Msipokuwa nyinyi wenye viti, nitakuwa mimi, na ninapopewa fursa naichangamkia, kwa sababu najua ndani yake kuna thawabu. Sasa kazi ni yetu sote, kupanga ni kuchagua. Nataka niwaulize swali la dhati kabisa. Lengo sio kuwaumbua, lakini lengo ni kuwafikirisha. Ni nani miongoni mwetu aliyeko hapa ambaye ametoka nyumbani kwake nyumba yake haina paa? Kama yupo anyooshe kidole. Ni nani ametoka nyumbani kwake katika nyumba ambayo haina sakafu? Kama yupo anyooshe kidole. Hakuna. Hii maana yake nini? Maana yake sitaki kusema sisi ni wanafiki mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini nakupa swali la kujiuliza. Iweje tutoke majumbani kwetu ila hali tumeweka mabati mazuri, tumeweka gypsum, tumeweka aluminium, chini tumeweka tiles. Tunatoka majumbani mwetu alafu tunakuja tunakimbia kufanya ibada kwenye nyumba kama hii. Si ni heri tutafute mikeka tuswalie majumbani mwetu, kwa sababu kitendo cha wewe kupiga hatua kutoka nyumbani ukaacha feni inazunguka nyumbani kwako, house girl amekaa pale anakula raha tu, alafu wewe ukaja hapa ukaingia kwenye jengo ambalo halina paa, halina floor, halina feni kama nyumbani kwako. Hili ni jambo linatufikirisha sote, ni jambo ambalo linawaachia kama fumbo la imani. Sasa kuambia mbaki nyumbani mswalie nyumbani, lakini basi unapotoa hatua kutoka nyumbani kuja hapa, kabla ya kuingia kwenye jengo hili, hebu litazame mara mbili, alafu tazama ulikotoka. Naamini ukiyafanya haya kwa moyo wa dhati, ninawaapia masafu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatutafikisha mwaka jengo hili tutalipaua, hatutafikisha mwaka jengo hili tutaliezeka, na tutaliezeka vizuri sana, na itakuwa ni hatua ya kwanza sasa ya kuanza kuswalia nyumba iliyokuwa nzuri. Mimi nikuhakikishie imani, mimi nimekuwa na uzoefu na kazi hizi, ninaendelea kumwomba Mungu, hata kama Mungu akinipeleka eneo lingine, kama sio kuja eneo hili au eneo lingine, mimi ninakuhakikishia ndani ya mwaka mmoja kuanzia sasa tutashirikiana na Waislamu wa hapa kuhakikisha tunapita popote pale, tunamuona yoyote yule, tunakwenda kwa yoyote yule, mpaka awamu ya kwanza ya uwezekaji wa jengo hili utakapokamilika.
Takbir!